Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, TP Mazembe ni moja ya klabu bora barani Afrika kutokana na historia yake, kwani mpaka sasa ni moja ya klabu iliyocheza makundi ya klabu bingwa barani Afrika mara nyingi zaidi. Siku za hivi karibuni TP Mazembe imekuwa inahitaji sana saini ya wachezaji wanaotoka Tanzania, haswa wale wanaocheza kunako klabu ya Simba Sports Club. Tukumbuke miaka ya hivi karibuni TP Mazembe imesajili wachezaji kadhaa kutoka Tanzania kama Thomas Ulimwengu, Ramadhani Singano ambaye alitoka Azam FC, pia Eliudi Ambokile aliyetokea klabu ya Mbeya City. Huku waliwahi pia msajili mshambuliaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Aston Villa ya Uingereza na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta, kwa kipindi hicho akitokea klabu ya Simba Sports Club. Pia tukumbuke mwaka jana 2019 TP Mazembe ilitumia barua klabu ya Dar es Salaam Young Africans ya kumhitaji Ibrahim Ajibu Migomba, lakini mkataba wa Ibrahim Ajibu ulikuwa ushamalizika kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hivyo Dar es Salaam Young Africans ilikuwa haina nafasi ya kumuuza mchezaji huyo kutokana na mkataba wake kumalizika. Hivyo Ibrahim Ajibu akagoma kuelekea TP Mazembe na kurudi klabu yake ya zamani ya Simba Sports Club. Jambo hili liliwauzi sana wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania, wakimlaumu Ibrahim Ajibu kutokwenda TP Mazembe. Sasa na TP Mazembe pia ilionyesha nia kadhaa baada ya kutuma barua mara ya kwanza, ikatuma barua mara ya pili ya kuhitaji saini, lakini Ibrahim Ajibu aliona TP Mazembe ni sehemu ambayo hataweza kupata sana nafasi, hivyo akaamua kuelekea kunako klabu ya Simba Sports Club. Lakini hata hivyo katika klabu ya Simba amekuwa hapati nafasi, jambo ambalo watu wengi wanasema kwamba angejuaga angekwenda tu TP Mazembe, kwani hata Simba hapo pia hapati nafasi. Sasa klabu hii ya TP Mazembe kama kawaida yake imerejea tena ligi kuu bara, tena kwa mchezaji anayekipiga Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania Jonas Gerard Mkude. Jonas Gerard Mkude, iwapo mambo yatakuwa sawa, huenda msimu ujao akasepa ndani ya Simba Sports Club na kwenda kukipiga ndani ya klabu ya TP Mazembe ya DR Congo. Huyu atakuwa ni nyota wa pili ndani ya Simba Sports Club kutakiwa na timu kubwa, ikiwa ni baada ya kiungo Clatous Chama kuelezwa kuwa anahitajika na klabu ya Dar es Salaam Africans. Habari zinaeleza kuwa mabosi wa TP Mazembe wamekuwa wakimfuatilia kiungo huyo mkabaji ambaye ni kipenzi cha makocha wote ambaye huwa wanatua ndani ya Simba kutokana na kucheza kwa umakini ndani ya uwanja. Kabla ya ligi kuu bara kusimamishwa, Jonas Gerard Mkude alikuwa ametupia mabao mawili na kutoa pasi mbili za mabao, jambo ambalo linazidi kumpandisha chati. Mkude mwenyewe kuhusu dili hilo amesema bado sijapata taarifa, suala hilo ni habari njema, lakini ikiwa ni kweli basi taratibu za usajili zifuate, amesema. Hivi karibuni mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Senzo Mazingisa alisema kuwa miongoni mwa wachezaji bora ndani ya Simba Sports Club ambao wanaweza kucheza soka la ushindani ni Jonas Mkude, na itawezekana iwapo ataacha mambo ya nje ya uwanja. Mkude ni mchezaji mzuri na ana nafasi ya kucheza nje ya nchi na kwenye soka la ushindani, ila inaweza kuwa rahisi kwake iwapo ataacha mambo ya nje ya uwanja. Mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusu Jonas Mkude ni kuhusiana na suala la nidhamu. Ni jambo ambalo limekuwa linaongelewa sana kwamba Jonas Mkude ni mchezaji ambaye hana nidhamu sana akiwa nje ya uwanja, japo kuna watu walimhusisha kuwa anakunywa pombe, lakini pia Jonas Mkude watu walimhusisha na mambo mengi sana, lakini CEO wa klabu ya Simba Senzo Mazingisa alisema kwamba huyu Jonas Mkude bwana anaweza akacheza hata Orlando Pirates hata Kaizer Chiefs ya huko Afrika Kusini, kutokana na hana kipaji kikubwa, ni moja ya viungo bora kabisa kuwahi katika soka la Tanzania. Hivyo Jonas Mkude inaelezwa kuwa anatakiwa na TP Mazembe, na TP Mazembe wana kama kawaida yake, kama kawaida yao wamefika nchini na kuhitaji hiyo saini. Tuone dili hilo litakuwaje. Je, Jonas Gerard Mkude atafanikiwa kujiunga na TP Mazembe na litakuwa kama swala la Ibrahim Ajibu ambaye haligomea. Tusubiri. Jina langu ni Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia.